Nataka kuzungumza kitu ambacho Roho Mtakatifu alininong'oneza nikiseme, na nataka niseme na yeyote yule atakaye access ujumbe huu. Unajua, katika utumishi huu kila mmoja Mungu anakuwa amempa eneo ambalo anatakiwa kuspecialize kama katika utumishi. Kuna mwingine akisimama kufundisha utoaji, unaona jinsi mafuta ya utoaji yanavyotembea kupitia kwake. Hilo ni eneo ambalo Mungu amempaka mafuta. Kuna mwingine akisimama kufundisha kwa habari ya upendo, unasikia kanisa zima wanadaiwa kuhusika katika swala zima la upendo, kwa sababu hilo ni eneo ambalo Mungu amempaka mafuta. Kuna mwingine akifundisha ndoa, unasikia wao I'm in the right place. Sasa mimi nimetambua eneo ambalo Mungu amenipa kama my assignment of specialization katika utumishi, kulipa changamoto kanisa. Hasa leo nitaongelea maeneo mawili: kulipa changamoto kanisa juu ya nguvu za Mungu tunazotakiwa kutembea nazo, lakini eneo la pili, utakatifu. Ukiangalia katika mwili wa Kristo unagundua kwamba kuna mambo ambayo yamesisitizwa sana and we are very good at them. Tumekuwa wazuri sana. Kuna vitu ambavyo vimesisitizwa kwa mkazo usiokuwa wa kawaida. Tumefundishwa, tumejengwa kwenye hivyo na tumekuwa wazuri kwenye hivyo. Tumefundishwa sana juu ya kupendana, watu kuishi kwa upendo, na hata leo tumesikia shuhuda hapa, mzee wa kanisa alipokuwa anashukuru Mungu. Yote hayo yanaeleza jinsi ambavyo kanisa tunapendana. Wakati mwingine kanisa tumesisitizwa sana juu ya utoaji na tunamtolea Mungu kama vile hatuna akili nzuri. Mambo makubwa yanatokea kutokana na utoaji wetu. Tumefundishwa juu ya uaminifu and we are very good at that. Tumefundishwa sana juu ya kuheshimu wenye mamlaka and we are very good at that. Tumefundishwa juu ya kumtumikia Mungu. Tumefundishwa njia sahihi za kuanzisha mahusiano. Vijana mpo? Vijana mpo? Vijana mpo? Tumefundishwa ni hatua zipi tunatakiwa kuzipitia, and we are very good at that. Lakini kitu kimoja ambacho mimi ninakiangalia na kuja kugundua kwamba wakati mwingine kuna watu wanashindwa kuwa waaminifu ndani ya kanisa. Kuna watu wengine wana struggle kuwa waaminifu kanisani. Pamoja na hayo mafundisho na mkazo usiokuwa wa kawaida, lakini bado kuna watu they struggle in that area.
Kuishi maisha safi ya utakatifu, na ni mambo ambayo yanafundishwa kila itwapo leo. Labda kama hapa hawapo, lakini kule ninakotokea haya nayaona watu wanang'ang'ana jinsi ya kuishi huu ukweli na haya mafundisho. Sasa wakati ninajiuliza nije niseme nini, Roho Mtakatifu alinikazia tu haya mambo mawili. Ni ukweli kwamba kuna kipindi kimefika kanisa limesisitiza baadhi ya mambo, lakini kuna mambo halijayakazia. Tumefundishwa kwa nguvu sana juu ya baadhi ya mambo, lakini kuna mambo hayajakaziwa. Jambo mojawapo ambalo halijakaziwa, mkazo huo unazidi kupungua kila itwapo leo, ni eneo la mamlaka na uweza wa nguvu za Mungu ndani ya kanisa. That is why the today's church, kanisa la leo, nimeokoka mwaka wa 87, ndipo nilimjua Yesu. I was introduced to Jesus. Nyakati zile, the power of God was moving in the church. Ngoja niwarudishe miaka 30 na kitu nyuma ya hii kanisa. Nyakati zile nguvu za Mungu na uwezo wa Bwana ulikuwa uko dhahiri mno ndani ya kanisa. Waliokuwepo enzi hizo watanielewa. Nyakati zile ibada isingeweza kuisha bila ya mahali fulani utaratibu kuvurugwa na Roho Mtakatifu, because the power of the Holy Spirit was so full and evident in the church. Na Wakristo kipindi kile tulikuwa wachache sana compared to today. The number of Christians was very small compared to today. Hivi vyombo vikubwa vikubwa tulivyo navyo havikuwepo kipindi hicho, lakini nataka nikwambie, vijiji vilikuwa vinapinduka miguu juu, kichwa chini. Nguvu za giza waganga walikuwa wanahama vijiji kwa watu hao wachache, kwa sababu ya uwezo wa Bwana uliokuweko ndani ya kanisa. Na huo ndio ulikuwa mkazo. Mafundisho ya enzi hizo, ukiokoka, jambo la kwanza ukiokoka, ujazo wa Roho Mtakatifu, ujazo wa Roho Mtakatifu, ujazo wa Roho Mtakatifu, ujazo wa Roho Mtakatifu, ujazo wa nguvu za Mungu, kutembea kwenye mamlaka ya Mungu, kwa sababu enzi zile hata nguvu za giza zilikuwa zinaoperate kwa namna ya ajabu sana. Uchawi ulikuwa uko waziwazi, unarogwa waziwazi kama hauko vizuri, if you are not fully weaponed, kama haujavaa silaha zote, Bwana hajakuvisha nguvu za Mungu, ungeenda na maji. Nguvu za Mungu zilikuwa zinatembea. Kuna watu ambao ulikuwa ukikutana nao ukimpa mkono hivi anakataa kupokea. Kwa nini? Walikuwa wanaona moto, walikuwa wanaona moto. Leo mtu akianguka, wazee wa kanisa watapata shida juu ya tunapataje ushahidi ili tuweze kuungana huyu, au unasema uongo?
Alikuwepo? How do you prove it? Nani aliliona? Yaani mtu anawauliza swali hilo, macho yake yakiwa makavu. Kwa nini tumefika hapo? Kiwango cha nguvu za Mungu na utisho wa kimungu ndani ya kanisa kimeenda chini sana. Miaka ile ambayo ninakwambia tunaokoka, usingeweza kuleta huo upuuzi, kwa sababu ibada ilikuwa ikianza, kama kuna mtu maisha yake hayako sawa, ibada isingeendelea mpaka mmetengeneza kwanza. Hakuna cha wimbo tuabudu kwanza tushushe wingu, hakuna cha kushusha wingu. Wingu lilikuwa linakuwepo tu, hakuna cha kushusha wingu. Ibada ikianza tu namna hiyo, utasikia Roho Mtakatifu anashuka, unabii unashuka. Kuna mtu maisha yake hayako sawa mahali hapa, na hamtaendelea na ibada mpaka huyo mtu ametengeneza. Leo people wanataka wapewe ushahidi wa kuprove amefanya kama kweli amefanya dhambi. Brothers and sisters, I want to tell you we have gone very far. Tumeenda mbali sana. Despite the advancement that we have, leo tuna majengo makubwa, tuna vitu vikubwa, tuna mambo, tuna mipango mizuri, tuna mambo mazuri makubwa. Unaona palivyopendeza hapa. Makochi, masofa, meza za vioo na nini. Lakini Roho Mtakatifu alikuwa ananinong'oneza hiki kitu. Mwaka 2007 nikiwa kwenye maombi, Roho Mtakatifu ananiuliza, where is the power of Pentecost in the church? Where is the power of Pentecost in the church? Ilikuwa ni nyakati ambazo kama umeyakoroga, umefanya mambo yasiyo sahihi, ile nguvu ya Mungu iliyokuwa inatenda kazi ndani ya kanisa, ungeshangaa umeshikwa na uchungu, unaanza kulia pale ulipo, alafu ghafla unanyanyuka unapita mbele kuja kuhitaji kuombewa ili uweze kutengeneza. Mungu anataka hicho kitu kirejee ndani ya kanisa. Mungu anataka hicho kitu kirejee ndani ya kanisa. Nasema Mungu anataka hicho kitu kirejee ndani ya kanisa. Eneo la pili ambalo leo halikaziwi sana. Eneo la pili leo ambalo halikaziwi sana ni kuhusu utakatifu. Holiness, utakatifu. Leo kuna Wakristo wako ndani ya makanisa wanaangalia pornography, wanatazama pornography bila hata haya, halafu hawasikii hata kuhukumiwa chochote, na wako humu. Wengine wako kwenye praise and worship, wengine wako kwenye kwaya, wanaangalia pornography kwenye simu zao. Leo kwenye mikutano ya vijana utakuta vijana wanauliza, mwalimu, kwani kuna dhambi gani kusikiliza nyimbo za kina Diamond? Ngoja niwasogelee. Wako watu wanasema wameokoka, lakini anauliza swali, kwani kuna dhambi gani? Hebu nionyeshe andiko, kuna dhambi gani kusikiliza nyimbo za kidunia? Na watu hao wako kwenye praise and worship, wako kwenye kwaya. Holiness, Is what I long for. Holiness is what I need. Mungu hakutuitia uchafu. Maandiko yanasema Mungu hakutuitia uchafu, ametuita. Jambo la kwanza ambalo Mungu anatamani ni mabadiliko baada ya mtu kuokoka, mtu aanze kutengwa na dunia na ianze kuonekana tofauti kati yake na yule ambaye hajaokoka. Today it is very difficult to draw a line. Huyu kaokoka, huyu hajaokoka. Very difficult. Kama ni milegezo wote tunapiga, kama ni vimini wote tunapiga, kama ni staili za kunyoa wote zinafanana. Where is the difference? Tofauti kati ya aliyeokoka na ambaye hajaokoka iko wapi? Kuna dhambi gani kwani nikivaa nguo fupi? Hebu nionyeshe andiko. People are boldly asking such kinds of questions. Kuna dhambi gani? Na nataka nikwambie, utakatifu ndio unaofungulia access ya Mungu kwenye maisha ya mtu, ili Mungu aanze kuachilia vitu vyote kwenye maisha ya mtu. Mtu akianza kuishi maisha yaliyobadilishwa, akabadilishwa. Ndio maana tumeimba msalaba ndio asili ya mema, nikajua mzigo hapo. Mbona wengine tayari tumeshairudisha hiyo mizigo? Leo ndani ya kanisa kuna vitu ambavyo vinatajwa ambavyo havikustahili kutajwa ndani ya kanisa. Ilitokea hivyo kwenye kanisa la Korintho, kulikuwa na uzinzi ambao hata kwenye kwa mataifa ulikuwa haupo. Is the situation the church is going through right now. Vijana unakuta wanauliza, mchungaji, kuna dhambi gani kuwa na boyfriend? Si ni rafiki tu? Au girlfriend, si ni rafiki tu? Yaani ni rafiki, ni urafiki tu. Kuna dhambi gani? People are asking those questions. Na kwenye mahusiano ya uchumba ndio huko kuna vituko vimejaa. Siku moja nilikuwa nafundisha redioni, binti mmoja akaeleza experience yake ya kwamba alipochumbiwa na yule mvulana ni wa Pentekoste kabisa. Mvulana akamwambia, ukitaka uchumba wetu au mahusiano yetu tuendelee pamoja, lazima nilale na wewe kwanza, maana siwezi kuuziwa mbuzi kwenye gunia. Mnasikia wazee tulikofikia? Mnaona tulikofikia? Siwezi kuuziwa mbuzi kwenye gunia. Mlokole, maneno haya yanatoka kwenye kinywa cha mlokole anayeingia kanisani, na inawezekana yuko kwenye praise and worship. Huko ndiko tulikofikia. Sasa kwa sababu ya kuendekeza maisha ya namna hiyo, namba moja, the impact of the church, au kwa lugha nyingine, matokeo ambayo kanisa lingesababisha kwenye jamii hayaonekani. We have lost relevance.
Wako watu wamefungwa na giza, lakini hatuna nguvu ya kuwafungua kwa sababu ya kuendekeza vitu fulani. Na ndiyo maana leo matapeli wamepata nafasi ya kutumia shida za watu kuwaibia watu, kwa sababu the church which is preaching the true gospel has lost power and has lost the position. Kanisa limepoteza nafasi yake, kanisa limepoteza nguvu zake, kanisa limepoteza uweza wake. I remember nikiwa kijana mdogo, baada ya kuokoka, nilikuwa bado niko shule ya msingi, mapepo yalifahamu jina langu. Ulifika wakati pepo zilifahamu jina langu as young as I was. Kwa nini? Because by then we were full of power. Ukinyosha mkono namna hii, pepo anapiga kelele, anachomoka mara moja. Where is that power today? Hiyo nguvu iko wapi leo? Hiyo nguvu iko wapi leo? Hiyo nguvu iko wapi leo? Kemea pepo masaa, afu mko sijui watu wangapi. Shetani haogopi kwamba wewe unaingia kanisani. Shetani anaogopa moto wa Mungu, kiwango cha moto wa Mungu ambao Mungu ameuweka ndani yako baada ya wewe kumlingana kwa masharti na vigezo kuzingatiwa. The fire of God, the amount of fire you carry is what will chase the devil. Utafika mahali utamwambia shetani inama, atainama; inuka, atainuka; toka, atatoka. The fire ambayo iko ndani yako, hiyo ndio itafanya hayo. Haogopi sababu wewe unaingia kanisa lenye jina la Kipentekoste. Shetani haogopi hayo. Kanisa la Mungu, let us go back to holiness. Let us go back to the place of power. Mungu anataka kuona hivi vitu ndani ya kanisa kwa uhalisi. Muda haunitoshi kwa sababu hivi vitu viwili vyote ni vitu vikubwa vikubwa, siwezi nikavielezea kwa undani kwa sasa hivi. Eneo la utakatifu, lakini pia eneo la nguvu za Mungu ni vitu vikubwa ambavyo siwezi nikavielezea kwa muda wa kutosha, lakini ninaamini Roho Mtakatifu yuko hapa na ataendelea kusema na wewe hata baada ya hapa, kwa namna gani hiki kitu kiko kwa uhalisia. Kuna maeneo mengine nimekuwa nikisema hivi vitu mpaka ninaonekana ni kama naongea kitu ambacho hakipo, na mpaka nimekuwa nikijishtukia nasema hivi, labda mimi ndio nina matatizo, maybe I have got some problems. Lakini kinachonitisha, the powerlessness level of the church. Nataka niwaambie, Mungu hakutuokoa ili tuwe washirika wa kanisa. Mungu ametuokoa ili tuwe mashahidi wa Yesu. Ngoja nikufafanulie hiyo. Unajua kanisani kuna washirika wa kanisa, lakini pia kuna mashahidi wa Yesu. Iko hivi, mshirika ni mtu yule ambaye anaheshimu taratibu ambazo za lile shirika alilojiunga, anahudhuria ibada kila kwa kadri ya ratiba iliyopangwa, anahudhuria, kama ni sadaka anatoa, kama ni kuhudhuria mafundisho anahudhuria. Lakini maisha ya mshirika hayana tunda la Roho.
Mshirika wa kanisa hata ofisini kwake anaogopa kujitambulisha kwamba yeye ameokoka. Anaona aibu kusema yeye ameokoka. Ni mtu ambaye hawezi akawaambia watu ya kwamba yeye ni mtu wa aina gani. Ameona hiyo anajificha. Ana play safe. Yaani anataka awe na identity pande zote. Yaani huku wamuelewe na huku wamuelewe. Unajua tuko hapa duniani lazima tuwe na hekima. Kwa hiyo lazima tuenende kwa hekima. Kwa hiyo anataka kula huku na huku. Huyo ni mshirika wa kanisa. Shahidi wa Yesu. Shahidi wa Yesu. Matendo 1 mstari wa 8. Biblia inasema hivi: mtapokea nguvu. Mtapokea nini? Mtapokea nini? Akiisha kuachilia juu yenu Roho Mtakatifu. Na kisha kuachilia juu yenu Roho Mtakatifu, mtakuwa mashahidi wangu. Mtakuwa mashahidi wangu kuanzia pale ofisini Yerusalemu, kwenye Yerusalemu yako, kuanzia kwenye familia. Kuna watu ambao wanakwenda kanisani, lakini watoto wao hawakubaliani kabisa kama hawa watu kweli wameokoka. Maana maisha ambayo baba na mama wanaishi pale nyumbani hayafanani na mtu ambaye ameokoka. Maana yake hakuna shahidi. Ushahidi utaanzia Yerusalemu, ushahidi utaanzia Yerusalemu, kisha Samaria na hata mwisho wa nchi yote. Mtapokea nguvu na ndipo mtakapokuwa mashahidi. Mtapokea nguvu, mtakuwa mashahidi. Mashahidi wa Yesu ambao wamefanywa kuwa mashahidi kokote anakoenda. Hata kabla hawajajitambulisha, wale watu wataanza kuhisi huyu ni kama mtu wa Mungu. Siku moja nikiwa natokea Malawi, tena ni mwaka jana tu mwishoni, nilikuwa natokea Lilongwe, nimesafiri na basi nikaja nikalala hapa Dodoma. Kesho yake asubuhi nimepanda kwenye basi kwenda Arusha. Abiria aliyekaa upande wangu wa kulia akaniuliza, samahani baba, wewe ni mchungaji? Nikasema, ha, ameona nini? Ameona nini? Of course, sasa sijui kwa sababu mimi wakati niko kwenye kiti changu nilikuwa nimejifunika uso nikinena kwa lugha. Tangu safari ilipoanza rabas nanena kwa lugha naomba huku safari inaendelea. Tumefika mahali fulani niliponyanyua uso. Sasa nikafikiri labda ni kwa sababu ameniona nafanya hivi. Lakini nikashangaa kwa nini ameniuliza hili swali. Shahidi wa Yesu popote pale alipo, uhitaji hata kujitambulisha mimi nimeokoka. Kile kilichoko ndani yako will speak for yourself, kitaongea kwa niaba yako, kitawaambia. Filipo wakati wa mateso yaliyotokea kule Yerusalemu kwa kanisa la kwanza, mitume walipotawanyika, akaenda mji wa Samaria. Alipofika mji wa Samaria, wakati anapita kwenye mitaa ya Samaria, akikutana na mtu mwenye pepo, ghafla pepo linalipuka, linaanza kupiga kelele, linaanza kupiga kelele. Alafu Filipo anadili nao, yule mtu anafunguliwa. Habari zikaanza kuenea, viwete wakaanza kuja kwa Filipo. Filipo anaweka mikono, wananyanyuka, vipofu wakaanza kuleta. Ikatokea vurugu mechi, Filipo ameingia tu Samaria. Hakukuwa na bango lililotangaza okay, tarehe Impact yoyote. Tumeokolewa ili tuweze kuchangia huu ulimwengu, na Mungu anachotaka kabla kanisa halijanyakuliwa, maana Yesu yuko karibu kulitoa kanisa. Kabla kanisa halijanyakuliwa, anataka hicho kitu kirejee, anataka hivyo vitu virejee. Naomba tusimame. Lakini ili hivyo vitu virejee, Yesu alisema hivi, heri wenye kiu na njaa ya haki, maana hao watashibishwa. Heri wenye kiu na njaa ya haki, maana hao watashibishwa. Ili hayo mambo yarejee, genuine thirst and hunger for the things of God inahitajika irejeshwe kwenye maisha yetu. Kiu na njaa halisi kwa ajili ya mambo ya Mungu, kwa ajili ya nguvu za Mungu inahitajika kwa vijana, inahitajika kwa wababa, inahitajika kwa wamama, inahitajika kwa watoto, inahitajika kwa kila kiu na njaa.
More of you is what I need. Show me your glory. Show me your power.